Ebana, jana kupitia YouTube channel yetu ya East Africa TV tulikuwekea story ambayo inamuhusu aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa hivi anatumikia adhabu yake ya kufungiwa kutojihusisha na soka kwa miaka 2 pamoja na faini ya milioni 10 ambayo ameshailipa, na hii faini ya milioni 10 imepunguzwa ambapo awali ilikuwa faini ya shilingi milioni 20. Kubwa kuliko ilikopo ni sakata la stori yake yeye pamoja na wake zake wawili. Tunakumbuka kwamba Haji Manara alikuwa anazunguka anatembea nao na wanawake zake hao wawili, Rubina binti Salum pamoja na Rushaina. So taarifa zilitoka kwamba yule Rushaina ambaye alimuoa wa pili sasa kwamba hawapo sawa, yani hawana maelewano mazuri. Zikatoka taarifa ambazo zinadai kuwa walikuwa wote huko Qatar, lakini akarudi yule Rushaina akawaacha Rubina binti Salum pamoja na Haji Sunday Manara wenyewe. So na siku ya juzi Haji Manara alishare bonge moja la ujumbe kuhusiana na huyo mke wake mmoja aliyebaki sasa, namzungumzia Rubina binti Salum, akamwomba mpaka radhi, akasema ikitokea tena ataoa mke mwingine basi aitwe mbwa. So sasa kuhusiana na yule mwingine, namzungumzia Rushaina, kuna sauti imevuja ya Haji Manara akiwa amemtumia voice note Rushaina kueleza mambo yake na yeye kwamba ikitokea anamsema kwa ubaya au kumchafua Haji Manara, yani Rushaina ikitokea anamsema vibaya Haji Manara, basi Haji Manara amemwahidi kuitisha press ambayo atasema machafu yake yote ambayo alikuwa anamfanyia mpaka ikafika hatua ya kukosa maelewano kwa sasa. Na hii imekuwa ni kama sakata kubwa sana kwa sasa hapa nchini Tanzania. Watu wanafuatilia zaidi kuhusiana na hichi ambacho kimetokea kati ya Haji Manara na huyo mke wake, namzungumzia Rushaina. So watu wengine pia wamekuwa wanamuuliza Haji Manara, je, utafocus kwenye masuala ya Yanga na Feitoto au utafocus zaidi na masuala ya ndoa yako na hao wake zako? Kama hujapata bahati ya kusikia hiyo voice note ya Haji Manara akitoa moyoni kuhusiana na huyo Rushaina, hii hapa tunakuwekea kupitia YouTube ya East Africa TV, uisikilize na wewe alafu utoe komenti yako.
Wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafika mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaina ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa. Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.